Na mtu yuko taabani hapo.
Kanaemea mashine, kamekwisha kabisa haka.
Wewe sina wapi sare hii?
Sale hamna sare wala uniform.
Sare wapi?
Hiyo draft.
Bwana wewe usiongeze kiza mdomo. Unajua mimi na silaha yangu hapa.
Wewe una hasira si ya kwako, sasa ya huyu.
Wenye hasira ndio wanafumuliwaga.
Hasira hasara hajui.
Sasa huyu mzee vipi jamani? Si anatuweka usiku na kwenda.
Mzee naye. Asale mzee njaa tu.
Njaa wakati ana kifiriji.
Njaa wewe unasema njaa unampata kwanza wewe.
Kumpata nini? Mimi zamani mbio zangu nikianza yule anifikii kwanza mnene anaweza yaani mimi kwanza namwambia kimbia mpaka Kigamboni.
Kamwambia kwela kwela mlima una mawe
Bana una
Kaisha kamalizika umeenda roho.
Oya.
Ya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Ahlan sahlan.
Aha. Sema sema.
Mmekutana, listi imetimia, mmekutana hapo eh?
Utajwi.
Bwana we hapa.
Ndugu yangu utajwi.
Eh?
Ah, wewe ufe mapema.
Ako kapafyumu kanini kanakupulizia hivyo?
Jamaa alikutaja sana.
Ah, wapi? Haka kumbe kanafiki eh. Mwangalie ndevu zake zile kama kajumba kabuibui. Wewe si ulisema njaa tupu huyu?
Huyu njanja sana huyu.
Ama?
Mwenyewe amesema hapa hapo saa hizi.
Bwana Majuto.
Ngoja kwa
Sisi tumeanza leo utani wetu, tumeanza leo.
nasema hivi.
Ah, tumeanza leo.
Tumeanza zamani sana lakini sasa huu utani kuniambia mimi nina njaa sana. Naona kama wewe wakosea. Kwa sababu gani? Mimi kwanza mimi nina kesi na wewe. Hii manati ya nini? Unajua bwana Mtanga mimi njiwa na eh?
Ni maana ya mipira. Si ya mipira hiyo unaiona kabisa ya mipira.
Usiniletee jeuri, njiwa wangu anakwisha. Huyu.
Ni huyu huyu, huyu huyu.
Tusikashifiane.
Alafu wewe kuniambia mimi nina njaa, mimi nina njaa.
Kwanza kashifa zako sizipendi. Kashifa hizo.
Hicho sio kasifa. Sio kasifa, kama ukweli usemwe. Aibu sana namna hii.
Ni kweli.
Wewe ni shahidi uliniona.
Mimi nafikiri unawindia porini, kumbe
Wewe ni shahidi uliniona mimi namaliza njiwa njiwa.
Awe
Ana njiwa gani?
unafumua,
Vinjiwa vitongwa tu.
unanitia aibu rafiki yangu.
Vinjiwa kama hapa vinjiwa gani tumia manati kama hapa.
bwana nitake radhi.
Mtake lazi.
Yaani
Bwana nitake radhi hii manati nitakula kwa mwenyekiti wa mtaa.
Mtakelasi.
nasema hivi anipeleke mpaka kwa mwenyekiti wa barabara, sio wa mtaa, tutaa barabara. Yeye anataka kunifunga na anifunge sasa.
Kajeuri.
Alafu
Na nifunge sasa, sasa na nifunge sasa.
Au nafikiri
wewe bwana.
Si mimi hapa na nifunge.
wanafungia kamba.
Nifunge basi.
Kaoga haka, kaoga haka.
Alafu anuka njiwa. Njiwa wangu unakula kweli?
Umekatajia mambo ya serikali kamekuja juu.
Mimi nasemaje? Msione watu wembamba mkataka kuwatania. Nitampiga mtu nimpeleke Muhimbili na mchwali sasa hivi.
Ah, wewe unataka kufa tu una lolote.
Mkwala wako hauna vitamini huo.
Bwana.
Unamtishia mtu kama huyu.
Mimi kwanza knowledge, mimi knowledge ya kukaa kwenye busati kama hivi.
Kwenye kamkeka kweli na kitambi hicho mpaka kufika kwenye mkeka.
Hebu
Utakuwa umepitia hatua nyingi bwana.
shughuli.
Lakini
Eh bana. Kuna kibao cha mbuzi hapo.
kuna kakochi maalum.
Bwana, kiwe kibao cha jogoo, cha mbuzi, cha ng'ombe, chochote lete.
Bwana kibao cha mbuzi. Sasa kibao cha mbuzi mimi nitakuna nazi. Leta kiti bwana.
Kibao cha mbuzi. Hata kwenye kibao cha mbuzi.
Huyu lazima tumuletee kasofa. Mzee wa heshima huyu.
Oba.
Umeenea?
Eh bana huyu kweli mimi Mtanga.
Nimeenea kinusu tu.
Umekaa nusu.
Kwa Mtanga. Nimeamini kweli huyu mzee.
Kwa nini?
Na kukaa mpaka anatafuta na magreda na
Jamani, siwezi kupata fundi wako chibacho.
Bwana mbona sasa watu waadhibia nini hapa? Unatukata nini hapa? Appetite.
Hizo chupa zikiisha unatupa.
Mambo ya chupa ni kuna chupa kazibwa bwana.
Bado nzima hii sio ni angalia
Bwana wacha
Sasa
kontena.
ushamba bwana na wewe.
nzima
Mimi sasa
Unajua
ungetafuta fundi? Nzima unatafuta fundi wa nini?
nimekuja na kuja. Yaani hata uji nayo kwenye choo.
Haya bwana.
Tunashindia huko
Sema mzee wangu bwana, tumekungoja kwa muda sana.
sana.
Lakini matatizo yako na embe ulizokula zile tukajua tu.
sasa huko umevuka kwingine. Nyinyi mbona mmekuwa ni maskhara maskhara? Embe nimekula imekuwaje?
Mwaka wa embe umeletewa wewe au?
Sawa ndio. Embe nimekula imekuwaje?
Hapana mzee wangu bwana.
Kuna mazingira yamebadilika nini? Mbona mnasema?
Sasa kubadilika mazingira unaona kwamba hapa kuna mtu amepumua.
Niliona kama kakimbunga huku kafumbi kametimka sana, mimi nikasema au hewa tu toka nje.
Kubadilika mazingira vile vile sio lazima mtu mmoja apumue. Yanabadilika kwa aina nyingi bwana.
Alafu ile kupumua sio kosa. Kwani kuna choo watu wamejenga cha kupumulia? Vyoo vimejengwa haja ndogo na haja kubwa.
Hakuna.
Kupumua sehemu yote tu.
Unapumua tu kwa sababu hamna sherehe.
Alafu Pembe, nyinyi kwa mlipo mimi ndiko nilikotoka. Nyinyi mwamsema huyu mwenzenu hapa. Yaani haya mafumbo yote bwana asikie bwana wao mtango anakusema hayo kwa sababu nyumba yako haina choo.
Eh? Kachoo kapo kahaja dogo. Haja kubwa huko misituni huko. Wafikiri mbao tutapata wapi? Kama wote
Je?
Ala.
tukirundika sehemu lazima tumwagilie mbolea humo.
Kwa nataka miti ipate afya.
Tupeleke mbolea huko porini.
Kwanza wewe sasa serikali ikikuona na kukusikia maneno yako na kauli zako.
Ina nini?
Yaani mazingira ya serikali wote watakushika wewe na kuweke ndani.
Ha!
Jela miaka 30, chakula hafifu, kulala mapema, kazi ngumu. Hatari hiyo.
Wewe ndio ovyo kweli. Serikali nifunge kwa kustawisha. Angalia miti iliyonizungusha mimi nyumbani kwangu.
Chimba choo bwana, kusema kama ndege chimba choo.
Angalieni miti iliyozunguka nyumbani kwangu ilivyostawi.
Ndio sasa chimba.
Mimi nastawisha napewa katuzo.
Kwa ndio nafanya miti nenepe.
Mimi sili chakula cha ovyo ovyo kuunguza mimea.
Bwana mkubwa, wewe tunakutegemea.
Mimi nastawisha.
Hali kama hii tutadharaulika wote.
Nipeni kura zenu safari muone kama kuna mtu atakwenda chooni.
Nipeni kula zenu.
Safari hii.
Tutakupa kaka.
Hakuna hiyo.
Kwa jameni,
Kurukia kitani.
Jamani kikao.
tunakokwenda sasa naona tunataka kupelekana. Lile lile tuleta hapa lile.
Halafu sikizeni. Naona pia naona tafash tafash hapa. Wewe bwana wewe mbali.
Eh? Sasa niende mbali nikaliwe na simba au nini? Namuogopa nani? Kiwanja chote cha kwangu.
Je, si hayo hayo.
Nisafiri, yani nimekuwa fungo.
Kikao kimefunguliwa tuondoka tuchangukane hapa.
Kweli.
Anayesafiri kwenda mbali fungo, sio mwanadamu.
Unamsikia kazi?
Huyu jamaa mbishi sana rafiki yangu. Wewe lakini.
Kikao kimefunguliwa cha kukaribisha mwaka mpya na kuuaga wa zamani. Sasa nataka tujue kwamba tunaupanga vipi eh? Huu mwaka kuuaga mwaka mpya eh? Tunauaga mwaka mpya, tunaaga mwaka wa
Uwaga wa zamani kwanza.
Wa zamani
zamani na kuuleta mwaka mpya.
Hapo sasa ndio umeongea kitu cha maana.
Ni haya ya maana mama. Haya maana.
wewe unataka kupiga mfurulio miaka miwili nagwa.
Unajua ni kweli mzee
Kupika mpaka leo mtu lazima afanye sherehe bwana.
Unajua alichoongea huyu mzee Majuto ni kweli. Unajua ukiangalia kama kaka kalikuisha. Kwa mfano kama mzee Pembe, unakumbuka alianguka kwenye nanio kule mpapai kwa anakata nanio hii mkaa.
Ah, ile mkono wa
Miti ya mikaa.
Kara hii ya kifua kazimika, kafa kafa kafufuka yupo hai.
mtu. Ile mkono wa mtu.
Unakumbuka kambuzi kangu kalizaa mtoto kafa. Kwa hiyo tunamshukuru huyu aligongwa na basikeli karushwa mpaka kule kama kanasa kwenye kajenereta.
Na mimi pia nakumbuka ule mwaka, na mimi pia nilianguka katika kura ya maoni.